Serikali ya Kenya imesema kwamba usalama umeimarishwa kote nchini humo kufuatia shambulizi la kigaidi katika nchi jirani ya Uganda. Msemaji wa serikali ya Kenya Cyrus Oguna amehimiza Wakenya kuwa waangalifu na kuripoti kisa chochote kinachozua mashaka. Tahadhari ya Kenya inatolewa siku tatu baada ya wafungwa watatu waliopatikana na makosa ya ugaidi kuhepa kutoka gereza la Kamiti karibu na jiji la Nairobi lenye ulinzi wa hali ya juu. Shambulizi la mabomu ya kujitoa muhanga yaliua watu watatu katika jiji la Kampala, Uganda, Jumanne asubuhi. Kundi la kigaidi Islamic State limedai kuhusika na shambulizi hilo. Shirika la Fedha Duniani IMF limesema kwamba halina uwezo wa kutoa msaada wowote wa kifedha kwa Zimbabwe kutokana na deni lake kubwa na kushindwa kulipa madeni yake. Shirika la IMF limesema kwamba wafanyikazi wake wamekamilisha mazungumzo yao kupitia mtandao na maafisa wa Zimbabwe kati ya Oktoba 16 na Novemba 16 na kubaini kwamba kuna haja kwa maafisa wa serikali ya Zimbabwe kukabiliana na mfumuko wa bei, kusawazisha bajeti yake na kuongeza akiba yake ya pesa. Zimbabwe ambayo imekumbwa na mfumuko wa bei wa kiwango cha juu sana katika muda wa miaka 15 iliyopita haijapata msaada wa kifedha kutoka kwa mashirika kama IMF na Benki ya Dunia kwa muda wa miongo miwili iliyopita. Nchi hiyo inadaiwa zaidi ya dola bilioni 10. Mwezi Septemba, serikali ilisema kwamba ilikuwa imepiga hatua kubwa katika kulipa madeni yake kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 20. Nchi hiyo ya kusini mwa Afrika imepitia kipindi kigumu cha uchumi kwa miaka mingi, sekta za viwanda na uuzaji wa bidhaa nje ya nchi zikikabiliwa na uhaba mkubwa pamoja na ukosefu wa fedha za nje. Kampuni ya kutengeneza dawa ya nchini Marekani kuruhusu dawa yake ya vidonge kutumika kwa dharura katika kupambana na korona. Kampuni hiyo imesema kwamba dawa hiyo inaweza kupunguza hatari ya mgonjwa kulazwa hospitalini kwa kiasi cha asilimia 89. Na mtawa wa Kikristo raia wa Colombia aliyetekwa nyara na kundi la kigaidi la Al-Qaeda nchini Mali kwa muda wa miaka 4 amerudi nchini mwake jana Jumanne. Mtawa Gloria Cecilia Narvaez alitekwa nyara mwezi Februari mwaka 2017 nchini Mali karibu na mpaka na Burkina Faso na kuachiliwa mwezi Oktoba. Polisi wa Colombia wamesema kwamba walishirikiana na maafisa wa serikali ya Mali ikiwemo kutuma maafisa wake maalum wa kukabiliana na utekaji nyara katika nchi za Mali na Ghana. Japo matakwa yaliyowekwa kabla ya kuachiliwa kwake huru hayajawekwa wazi, polisi wa Colombia wanasema kwamba kundi la watekaji nyara liliomba kupewa pesa. Narvaez amesema kwamba alijaribu kuwashawishi watekaji nyara kuachilia huru watu wengine wanaozuiliwa bila mafanikio.